Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Subira Tiba Asilia katika makala hii ya mguso wa jini. Ndugu msikilizaji, nimekuletea makala hii ya kubainisha baadhi ya dalili za mtu ameathirika na mguso wa jini. Suala la jini kumgusa mwanadamu ni la dhahiri, lilipo. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kutibu tatizo kama hili litakapokusibu, na kulitibu tatizo ulijue tatizo. Zijue dalili za mguso wa jini ukiwa upo usingizini na ukiwa upo macho. Hizi ni baadhi ya dalili za mguso wa jini ukiwa upo usingizini. Iwapo zitakutokea dalili hizi, basi utajua ya kwamba hali yako ni ya mguso wa jini ukiwa usingizini. Hizo ni dalili zitaonyesha kwamba umeguswa na jini utakapopata ndoto hizo usingizini. Au dalili za mguso wa jini ukiwa macho. Katika hali ya macho unafahamu kabisa unapata dalili hizi. Zikikutokea dalili hizi, basi ujue ya kwamba umeguswa na jini au jini limekuingia mwilini mwako. Aina za miguso ya jini uzitambue ndo hizo. Zinaweza zikasababisha kitu kama uziwi, upofu, ububu na kadhalika. Kwa zinapokupata dalili hizi ni wajibu kwako ujitibu, sio lazima akutafutie dawa mtu, unaweza ukajitibu peke yako. Na maradhi ya kijini, ya kichawi, ya kishetani ni maradhi kama maradhi mengine na unaweza ukajitibu mwenyewe. Kwanza, msingi wa tiba wa kwanza ya majini, muombe Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi. Unamuomba Allah na kumtegemea yeye ndiye muweza. Kisha tafuta dawa. Mfano, unaweza kutafuta dawa hizi za kujitibu jini sugu, kujitibu mguso wa jini sugu, ama kujitibu maradhi ya kijini. Dawa za kula: mwinga jini, msofu, habat sauda, uzile, halilinji, kamu naswad, darfilfili, mdaula, hardali, mhande, sanamaki, kusti, altiti, karafuu pemba, karafuu maiti, uwatu, mdalasini, shomari, chamomile, msaka uchawi, mjafari, nkatakwa. Chukua dawa hizi ujazo sawa, utazidisha mwinga jini, utazidisha mjafari, utazidisha na altiti, utaweka vikopo viwili sio kimoja, na karafuu maiti utaweka vipande viwili. Kisha utachanganya pamoja vizuri, utaichanganya na asali upate kimiminika chepesi. Ule vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu mchana na vijiko vitatu jioni. Au uitumie kwa uji, unakoroga kijiko kimoja kwenye uji kisha unakunywa. Msingi wa dawa hizi ni kupata choo. Hakikisha unapotumia dawa unapata choo kingi na haja ndogo pia unaipata kwa wingi. Ikitokea umekosa dawa hizi ama upo sehemu nchi za mbali huko huwezi kupata dawa hizi kama Ulaya ama Marekani, basi utatumia vile viungo vya kupikia kama tangawizi, karafuu, kitunguu saumu, mdalasini, iliki. Utavichanganya na asali, utakula kama tulivyoelekeza hiyo ingine. Muhimu ni ujitibu na cha kuzingatia ni kupata choo cha kutosha na kingi. Dawa za kupaka: altiti, karafuu maiti, mafuta ya zaituni, mruturutu, mkatakwa, makata, kibiriti upele na mjavikali. Utavichanganya hivi, mafuta ya zaituni yawe mengi, upate kimiminika chepesi upake. Yatakuwa mafuta yako ya kupaka. Je, ikitokea umekosa mafuta vitu hivi, basi utatafuta vitu vya asili, mafuta yoyote ya asili na hivi vitu vingine vya asili vyenye harufu kama vile karafuu, iliki, dalasini, tangawizi pia, kitunguu saumu, mafuta ya samaki. Utakaovipata unavichanganya, kisha yanakuwa mafuta yako ya kupaka. Cha muhimu, zingatia vitu vyenye harufu kalikali vya asili. Dawa ya kuoga: majani ya kivumbasi, majani ya mvuje, majani ya mbaazi, majani ya mvumo, altiti, karafuu maiti, mkundekunde pori, mdukturi. Muhimu ni majani hayo tuliyoyataja, kiganja kimoja kimoja, apike na maji ya kuoga, weke altiti kijiko kimoja, karafuu maiti kipande kimoja, mkundekunde pori, Huwa ni majani kiganja kimoja na mdukturi kijiko kimoja cha chakula. Vichanganye kisha tia kwenye maji ya kuogea vichemke, uoge ule muda wa kulala. Ukishaoga unapaka mafuta yako yale kisha unalala. Je, upo nchi ambazo huwezi kupata haya majani na hivi vitu, utafanyaje? Utatumia vile viungo vya kupikia kama mfano viungo vya pilau ama viungo vya chai kama vile tangawizi, karafuu, kitunguu saumu, mdalasini, iliki. Utavichanganya pamoja kisha utatengeneza maji yako ya kuoga yenye moto mkali. Utaogea muda ule wa kulala kisha upake mafuta ulale, umuombe Allah akuondoshe maradhi. Kwa hiyo huna sababu ya kutojitibu mwenyewe sihiri, sio kitu kigumu, hata wewe mwenyewe unaweza. Lengo ni kuiondosha, sio nani anakuondosha. Wewe mwenyewe iondoshe sihiri mwilini mwako kwa uwezo wa Allah. Zingatia vitu hivi, utakavyovipata vitumie, utakavyovikosa viache. Katika dawa ya kula zingatia kupata choo kingi. Katika dawa ya kupaka zingatia unavyovichanganya vinalete harufu. Katika dawa ya kuoga zingatia unavyovichanganya vinalete harufu katika ile maji. Huo ndo msingi wa kuitibu hiyo sihiri. Kwa tiba na washauri unaweza ukawasiliana nasi Subira Tiba Asilia ukapata dawa iliyo tayari ya Sultan Package kwa ajili ya mguso wa jini na maradhi mengine ya kishetani. Wasiliana nasi kwa namba 0758200163. Tupo Keko, Dar es Salaam. Tunatuma bidhaa zetu ndani na nje ya nchi. Nje ya nchi tunatuma kwa DHL na hapa ndani ya nchi Tanzania mikoani tunatuma kwa basi za huko ulipo wewe mkoani. Nje ya nchi kama Kenya, Burundi tunatuma kwa basi. Haswa Kenya tunatuma kwa Tahmid basi. Kwa hiyo karibu Subira Tiba Asilia tukuhudumie. Pia unaweza ukajitibu mwenyewe maradhi haya kwa kutumia vitu hivi tulivyovielekeza. Na uzidishe kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshe maradhi, na bila shaka utapona maradhi haya ya sihiri na mengineyo. Karibu sana.